Leo kwenye Story Cheche.
E bwana, leo katika Story Cheche Wiga Harmonize all the way from Konde Gang Music Worldwide. Huku huku kuna sherehe, huku kuna sherehe. Anyway sana tusijilazimishe sana kwa sababu hatuna vipaji hivyo, lakini big shout out to Harmonize and big shout out to you ambaye umekwisha subscribe. Kabla huja subscribe, weza hapo kwenye maandishi meusi yaliyoandikwa subscribe and then turn on notification. E bwana, leo na story ya kwake Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika muziki wetu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania, si ndio? That's true man. E bwana, tunafahamu kwamba Harmonize aliachia ngoma yake ya Sherehe, moja kati ya ngoma ambayo inachezwa na watu wengi sana hasa katika kipindi hiki cha msimu wa masherehe bana, si ndivyo? Yes man. So ngoma ya Harmonize toka juzi nilikuwa nimeingia YouTube nikatafuta nikaikosa. Haipo YouTube kabisa kupitia akaunti yake, bali zimepostiwa, ngoma hiyo imepostiwa kupitia akaunti tofauti tofauti za watu na bado video haijatoka kabisa ya Sherehe. So Harmonize amelalamika kwamba kuna producer mmoja huko nchini Kenya ndo amesababisha yani kwamba hiyo ngoma imefungiwa, hiyo ya Sherehe haipo kwenye mtandao wa YouTube. Mwanzoni kabisa Harmonize alishai semaga kwamba wimbo wa UNO uliendaga kushtakiwa na msanii mmoja kutokea huko nchini Kenya, ilikuwa ni mwaka 2020. Huyo alikuwa ni producer ambaye alisema kwamba wimbo wa UNO ni wa kwake, lakini baadaye akaja kubadilika. So kupitia Insta yake Harmonize ameandika hivi: hii sio mara ya kwanza kutoa wimbo kipindi unaanza kuwa wa moto unashushwa YouTube, na mara kadhaa tukifuatilia unakuwa mtu anajitambulisha anatoka Kenya. What I know, Kenyans love support Konde Boy so far much day, siku zote tuko pamoja, pray for Kenya. Kama unakumbuka vizuri, wakati natoa UNO 2020 ilishushwa na one of the producer ambaye inasemekana ni Mkenya, aliweza kuaminisha mtandao wa YouTube kuwa huo wimbo wake mpaka alipogundua sio sawa, akaomba radhi hadharani. Sorry to all Konde Gangs, team inajitahidi kujishughulikia hili swala kabla ya video kutoka. Nothing you can do to him, I'm sure he's still big fan. Na hichi anachokifanya na kitafsiri kama upendo wa aina nyingine. So Harmonize amesema kwamba anachokifanya ni kama upendo, ametake easy sana. So that's Harmonize, that's the story kutoka kwake Harmonize all the way from Konde Gang. Na tumpe bana pole Harmonize kwa wimbo wake wa Sherehe, japo unafanya vizuri sana, lakini pia stories za mtaani zinasema kwamba hii Sherehe imezimwa na Hakuna Matata pamoja na Hakuna Matata video pamoja na Komasava video. Inavyosemekana eti imezimwa, hata kama ingekuwepo isingefanya vizuri. Maneno ya mtaani ya washikaji. So Harmonize ngoma yake ya Sherehe ipo katika mtandao wa YouTube. Inavyosemekana ni msanii mmoja huko nchini Kenya bana ndo ameenda kushtaki kwamba hiyo ngoma amekopi kabisa ya kwangu. So that's the story kutoka kwake Harmonize all the way from Konde Gang. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Huku huku kuna sherehe, huku kuna sherehe. Much time to you baby baby.
Stori Cheche ni kila siku za Jumatatu hadi Jumapili. Hapo utapata habari za burudani, umbea, udaku. Hapa ndo mara pake.